Namgeukia mwanamke kijana sasa, yeye ndo zaidi alfatatu. Na ndio maana Bwana Mtume akawaona wengi zaidi motoni hawa wanawake hawa kabisa. Aliwaambia wanawake, toweni sadaka japo kwa kitu kidogo, kwani mimi nimekuoneni wengi zaidi motoni. Wanawake walishtuka wakahoji, kwa nini imekuwaje kwa hivyo? Kama naam, kwa sababu nyinyi tukthirna laana, mnakithirisha nyingi laana. Nyinyi ndio vichocheo kwa wanaume, nyinyi ndio mnaowavutia, nyinyi ndio mnaanza kuonyesha miili yenu, nyinyi ndio mnaweza kuotoka manywele nje, mashore yameinama kama nundu za ng'ombe. Nyinyi ndo balaa lote mnalo nyinyi. Na wakati mwingine mnaficha kilichomo matumboni mwenu, mnamrithisha mtu ambaye si wake mtoto, na mwenyewe anadhani kwa ni mwanawe, kumbe mwanamke unakijua ulichokifanya. Mwenyezi Mungu akasema kuambia wanawake, wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Si halali kwa wanawake kuyaficha ma khalaqa Allahu, aliyoumba Mwenyezi Mungu, fi arhamihinna, katika matumbo yao ya uzazi, kwa sababu wao wanaweza kumdanganya mtu mara moja tu, lakini wenyewe wanawake wanajua mimba hii ya nani.
1 2
Kwa hivyo si milki yake mtu, milki ya Mwenyezi Mungu. Walfatatu, na kijana wa kike, innama hiya mu'taminatun, hakika kijana wa kike ndiyo Mwenyezi Mungu kamchagua kwamba yeye ni muaminiwa.
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Kul huwallahu ahad walau samad walam yulid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ala sirina lina sana la fi khusur ila ladhina waaminu wa amila salihati wataswaswa bil haqq wataswaswa bis sabr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakaaji wa Sega, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Nilitangulia kusema maneno fulani hivi kwa Kiarabu, lakini ndarudia tena kwa Kiswahili. Ilikuwa ni aya ya Quran, yani ni aya ya Quran al-Karim, pale ambapo Mwenyezi Mungu anasema wala sirina lina sana la fi husur, hakika mwanadamu yuko katika hasara, ila ladhina waaminu wa mila saliati watasuasua bil haqi watasuasua bil sabir, ila wale ambao wameamini wakatenda mali njema wakahusiana kushikamana na haki na wakahusiana kusubiri. Hayo ndiyo maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika aya hiyo ya Qur'an, ya kuwa sisi wote wanadamu tuko kwa hasara. Yaani sisi wote endapo itafika siku ya Kiyama, sisi wote, uwe maskini, uwe tajiri, uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe Budhi, uwe Hindu, uwe pagan, uwe yaani uwe vyovyote vile, tuko kwa hasara, isipokuwa kuna wale ambao wanawatoa katika hasara. Anasema ila, ukisikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ila, anamaanisha kuna wale ambao anawaondoa katika hiyo hasara. Hasa anarudi anakuambia ila waamini wa amilas, ila wale ambao wameamini wakatenda amali njema. Yaani umeamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, ukatenda amali njema, yani ukahakikisha umewajali mayatima, umewajali wajane, yani umefanya amali njema, wagonjwa pengine umewaendelea ukawazuru. Ila wale ambao wameamini wakatenda amali njema na wakahusiana kushikamana na haki na wakahusiana kusubiri. Yani kuhusiana, sasa hii ndio kazi yenye tunafanya, kuhusiana kushikamana na haki, yani kuenda kuambia watu kitu fulani ni kibaya waepukane nacho, na kitu fulani ni kizuri, wakahusiana kushikamana na haki na vile vile wakahusiana kusubiri. Yani ukaambia watu ukuwe na subra, kama biashara haziendi usiende kwa mganga, usiende kwa mshirikina akupe dawa ati nikiweka hii chini ya kibanda itanisaidia niuze nini. Hapana, hiyo ndio ushirikina. Usifikirie ati ushirikina ni kitu kingine kubwa, na sikudanganya ati hii dawa imetoka kwa miti na miti yote iliumbwa na Mungu. Hasa unajua ukiweka hii dawa hiyo tu bado pia inakuwa measured kwa ushirikina na inakuwa ni kati ya madhambi makubwa. So Mwenyezi Mungu anakuambia wanadamu wote wako katika hasara, ila wale ambao wameamini wakatenda amali njema wakahusiana kushikamana na haki na vile vile wakahusiana kusubiri, kuwa na subra, yani the whole issue of patience. Hilo ndio Mwenyezi Mungu anajaribu kutueleza. So tumetembea katika mji wetu wa Sega, sana sana huwa tunafanya kazi ya tablighi kama dawa, kutangaza dini huko Bumala, na leo Mwenyezi Mungu ametujalia tunakuwa Bumala, Busia, Matayos, lakini leo inshallah Mwenyezi Mungu ametujalia tukafika katika kijiji chetu cha wapi, cha Sega, na tumekuja na ujumbe mmoja. Ujumbe ni ule ule tu bado. Ujumbe wetu mkubwa kabisa ni kuamrisha mema na kukataza mabaya, kama vile manabii wa Mwenyezi Mungu wote walikuwa wakifanya. Utapata Nabii Isa, wengi wanapenda kumuita Jesus ama Yesu.
Hakukuwa anaenda kwa sinagogi peke yake ama kwa msikiti peke yake. Sinagogi ni msikiti wa Kiyahudi na alikuwa anaenda pale kwa ajili ya ibada, na lakini utampata kuna wakati kuna the Sermon at the Mountain, yani the Beatitudes, the Sermon at the Mountain. Alienda kwa mlima na akatangaza dini, na alienda pia kwa barabara, unampata alikutana na Zakayo, anaambia Zakayo teremka kutoka juu ya mti. Pia pale alikuwa anafanya kazi ya kutangaza dini, na pia at the shores of River Galilee, yani pale kwa shores of River Galilee pia Mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Isa pia alikuwa pale akitangaza dini. So unapata ni sunna ya Waislamu sana sana kupenda kuenda katika miji tofauti tofauti kutangaza dini, na ni sunna ambayo sisi wote tunafaa tuikumbatie, kwa sababu hata Nabii Isa nikidhani ni wetu sisi Waislamu na nyinyi Wakristo wote. Vile vile pia na Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam baada ya kufunuliwa Quran hakuenda kwa msikiti peke yake kutangaza Uislamu pale, bali alitoka akaenda Taif, akafika kwa mji wa Taif kutangaza dini, japokuwa alipatana na changamoto si haba. Mtume alipofika katika mji wa Taif alipigwa mawe, kwa sababu pale kulikuwa na Makureshi ambao walikuwa wanafanya ibada za kuabudu masanamu na ibada zingine, na ndio ilikuwa inawapa utukufu katika mji wao. So baada ya kuona kuwa mtume amekuja na ujumbe wa kumpwekesha Mwenyezi Mungu mmoja, anaambia watu waabudu Mungu mmoja, na hao walikuwa wanapata sifa kutokana na miungu yao ya bandia, waliamua kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam mawe, damu ikateremka mpaka ikajaa kwa viatu. Lakini malaika akatokelezea na akamwambia, niambie, nipe amri niweze kuangamiza kama tulivyoangamiza watu wa kaumu Lut, watu wa Lut. Lut sijui anahitaji kwa Kiswahili, kwa English kaumu Lut ni wale wenye Sodoma na Gomora yani. Lakini akawaambia hapana, na wasamea kwa sababu nyuma ya migongo yao kutakuja kukuwe na watoto ambao watakuja kufuata dini ya Uislamu. Ndio unapata Taif ni kati ya miji mmoja ambayo iko kwa Arab Emirates ambayo iko na Waislamu wengi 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 sana, lakini historia yake ni kubwa sana. Unapata Mtume alitoka kwa msikiti akaenda kuwatangazia dini na akakumbana na changamoto zake. Naye pia Nabii Isa alikuwa anatoka kwa kanisa, mara mingi utampata kwa mara mingi ametoka kwa sinagogi, ameenda on the shores of River Galilee, ameenda mpaka kwa bahari na wanafunzi, anawafunza na pia anatangaza dini. So unapata pia inakuwa ni baadhi ya kazi zetu kukuja kutangaza dini, kama yale ambayo ulikuwa mnayasikia ni mawaidha. Hiyo inaitwa mawaidha. Kwa Kikristo tunasemanga preachings ama mahubiri, lakini sasa kwa Uislamu zinaitwa mawaidha. So kuna huyu anaitwa Nasoro Bacho, ni marehemu Nasoro Bacho, na amekuwa anatoa mawaidha mengi mengi sana ya mafunzo mengi zaidi ambayo ukisikia yani at least yani yanakuweka at a better place. Unajua kuna mambo zenye ukisikia ni kama zinaamusha spirits. Kama ukiamua kusikia miziki tu, sijui unasikia tu mavitu zinaimba imba tu, sijui Lord Pap Dirio, Lord Pap Didek, inaamusha tu mapepo fulani kwa mwili wako. Lakini wakati ambapo utaamua kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapata hata wewe mwenyewe unatishika, unajua kumbe kuna siku ambayo nitaulizwa kwa nini nilikuwa natembea na wasichana kila mahali, guest house zote, marisiti zote wamenikatia tu mimi. Mwenyezi Mungu amenipatia maploti, mimi kazi yangu ni kuambia watu waishi kwa maploti, hawalipi rent, mimi ni kulala na mpaka na wake za watu. So itafika siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza. So unafaa ukuwa unatafuta vitu kama mawaidha hizo, unaingia YouTube una download, na kama uzipati kwa YouTube unakuja hapa. Sisi tunakuwa na mawaidha za maimamu tofauti tofauti, unakuja tunakuwekea kwa memory card free, tunakuwekea mawaidha free kwa memory card ama kwa USB. Kuweka mawaidha ni free. Hiyo ni baadhi ya jitihada zetu za kuhakikisha dini inafika mbele. Pia tunapeana vitabu za misaada kutoka wapi? Arab Emirates, kama tafsiri ya Quran. Pengine si hatuambii mtu kuwa Muislamu, hapana. Kulingana na upande wetu tunaambiwa wewe wafikishie tu Mwenyezi Mungu anasema nini, alafu mwenyewe atakaa aangalie aamue. Ukiona mtu anaogopa kukupatia kitu inaitwanga nini, memorandum ama inaitwanga nini, manifesto. A real person normally gives you his manifesto. So you go and read the manifesto and you realize where am I supposed to be. Yani unapewa manifesto, unaenda manifesto ni kama ile yenye mtu wa kutafuta kura anawaambia ndafanya kitu fulani na fulani. Hasa sisi Waislamu tunaambiwa peana manifesto yenu ambayo ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, Quran al-Karim. Hasa unapata unaweza soma Quran hata kama wewe si Muislamu. Kama unaona Kiarabu ni ngumu, tunaletewa mpaka Quran zenye zimetafsiriwa. Kama hii ni tafsiri ya sehemu ya mwisho ya Quran, imetafsiriwa kwa Kiswahili, inatoka Arab Emirates, tunapeana bure. Mtu unaenda unakaa unasoma kitabu, unaangalia, alafu unafanya nini? Unajipitishia mwenyewe, sasa nifanye nini? Nijiunge na hiki kikundi ama nisijiunge nacho? Hiyo ni kwa hiari ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo anaamua. Mwenyezi Mungu ndo anaamua utazaliwa Mluya walava mfofoyo nomba walava mnyolo, walava Mluya nomba walava mnyolo. Yaani Mwenyezi Mungu ndo anafanya nini? Anaamua. Ataamua kama utakuwa Muislamu, utakuwa Myahudi ama utakuwa Mkristo. So Sisi tunakufikisha tu ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufikisha ujumbe, yani kufikisha information. Alafu wewe mwenyewe unaenda unakaa unafanya nini? Una decide. Unasema sasa nimeona hii kitabu nasema hivi na hivi na hivi. Kweli hii kitabu inaweza kuwa inasema maneno ya ukweli. Alafu wewe mwenyewe unakaa unajipimia na unajiamulia. So hiyo ndio kazi yetu, tunapeana vitabu za kusoma bure, tunapeana mawaidha kwa memory card, ama uko na simu ya internal unakuja tunakutumia mawaidha free, haulipii chochote. Vile vile pia kuna accounts ambapo unaweza hitaji mafundisho ya dini, unaingia kwa account ukitaka tafsiri ya Quran, tafsiri ni hiyo translation ya Quran kama iko kwa Kiswahili ama kwa English. Pia tuko na account ambayo huwa inapeana PDF. PDF yani PDF ni Quran ndani ya simu, ukihitaji utumiwe ukuwa unaisoma, pia tunakupatia PDF kwa simu. Hiyo unaangalia kwa WhatsApp, kuna account ya WhatsApp, ndio wasomea namba ya WhatsApp yenye unaweza ukatumia kupata hiyo PDF. Alafu pia unaangalia account, kuna David Otieno kwa Facebook, hiyo itakupatia mafundisho ya Kiislamu. Kuna account pia inaitwa James Mkwinyi kwa Facebook, na pia pale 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 kwa YouTube unaangalia Sheikh Shaban, kuna mawaidha hapo ambayo inaongelea kuhusiana na nini, na mambo ya dini, mambo ambayo tunafaa tufanye ili watoto wetu waepukane na magonjwa ya zinaa, ili ndoa zetu zikuwe ni safi. Alafu pia unaangalia hapo hapo kwa YouTube unaangalia Sheikh Shaban, alafu pia utaona ni video inaenda karibia 40 minutes, ni lecture inaongea kuhusu mambo ya dini. Alafu pia unaangalia hapo hapo kwa YouTube pia unaangalia Chanzo cha Zinaa, kuna audio ama video imewekwa pale inaitwa Chanzo cha Zinaa, unasoma unajua ni nini inafanya zinaa inaendelea. Vitabu vya dini tumesema tunapeana bure, hatuviuzi. Unapewa kitabu unaenda unakisoma ili uweze kujua yani huku kuna kuanga na nini na huwa wanasema nini na maana ya maneno yao haya inakuanga ni yapi. Alafu sasa leo tutazungumzia swala katika hali ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Ndugu zangu na dada zangu, tutazungumzia kuhusiana na swala nzima la zinaa. Bado yule ambaye alikuwa anazungumza hapo ni Nasoro Bacho, na amekuwa anazungumzia kuhusiana na swala nzima la zinaa. Tumemkatisha kidogo, atarudi amalizie, ni kama amebaki na dakika kama 15. Alafu sasa tutazungumzia chanzo cha kikuu cha zinaa, na chanzo kikuu cha zinaa sana sana ni mavazi, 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 mavazi. Mavazi ndio inakuwa the main, main, main causative agent ya magonjwa ya zinaa kuenea. Kando na mavazi, kuna mambo mengine kama simu, kuna mambo mengine pia kama mtandao, internet, kuna mambo mengine kama pia peer pressure, kuna mambo mengine kama madawa ya kulevya. Hizi ni vitu ambazo zinachangia watu kupata ukimwi sana sana sana. Na unajua the most surprising thing ambayo inafanya mpaka mashehe wetu huko kwa mosque, mimi si shehe ndo bado nasomea. Yani bado tunaendelea kujifunza, lakini tunatumwa training practice, enda ujaribu kuhubiri, enda ujaribu kufikisha ujumbe. So unapata mashehe wetu kwa mosque wanatuambia tuongelee sana sana swala nzima la zinaa bila uoga wowote katika kuamrisha mema na kukataza mabaya, kwa sababu unapata Busia County imeshakuwa rated na WHO, World Health Organization. Ile sio Waislamu, ile ni shirika ya Americans. Wanasema Busia County inaongoza sahi kwa maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi, unapata iko kwa 37%, na pia haijaachana mbali na kaunti zenye zinafuata kama zenye zimefuatana hapa hivi kuenda hivi mpaka Kisumu County, kukuja mpaka hapa hivi, nikidhani hii sijui kuendaje, lakini wako na hii kaunti yetu hapa inaitwa Ugenya, tuko na 36% infection rate. Ukiambiwa 36% infection rate inamaanisha ukipima watu wanne, watu watatu wako na ukimwi, mmoja hana. Na unapata hata wakati walikuwa wanasema wanaenda kusitisha magonjwa madawa ya ARV, watu walitetemeka sana mpaka wanashindwa, kwani hii inakuwa threat namna gani? Yaani watu wamefanya na hii magonjwa ya zinaa, hii ingine inakuanga tu ni propaganda, ati nilienda kwa kinyozi nikanyolewa, sijui wembe ikanikata. Hiyo ni propaganda nani? Hata sisi tunanyolewa kwa kinyozi, eh? Watu wengi wananyolewa kwa kinyozi. Mbona wewe tu ndio ilikushikia pale kwa kinyozi? Utasikia mwingine anasema wewe nilidungwa shindano alafu nikapata ukimwi. Hiyo ni propaganda. WHO inasema magonjwa, kwa unajua kwa nini inaitwa magonjwa ya zinaa? Yanapatikana kupitia tendo la zinaa. Hii syphilis, gonorrhea, HIV, UTI, urinary tract infection, hii yote ni magonjwa ya zinaa. Sasa ile kitu ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekasirika na ulimwengu, ndio unaona analeta adhabu kama hizi. Hapo nyuma watu walikuwa na hata wako wamekuwa Waislamu, mababu zetu walikuwa wanakaa na heshima, walikuwa wanajua watoto wasichana watacheza huko, wavulana wataenda kuchunga ng'ombe huku, wasichana watakaa na mama zao, na mabibi za watu ni bibi ya mtu. Na lakini sasa hii unasikia sijui shemeji ni mboga, sijui shemeji ni nini, unasikia masera zingine zinaamuka, na hizi ndio zinachangia magonjwa ya zinaa kuenea. So unapata wakati ambapo magonjwa ya zinaa yanaenea bila watu kuzungumzia, Hii kitu inaendelea kumghadhibisha Mwenyezi Mungu na mambo yanakuwa magumu, kunakuwa na calamities. Unapata mvua ikinyesha hata haina faida, na hata kama inanyesha inaua watu, na hata kama haiko mimea inakauka. Yaani unapata a lot of calamities. God is not happy about the society. So unapata Mwenyezi Mungu anatuambia kati yenu lazima kutoke watu, kundi fulani liende kutangaza kuamrisha mema na kufanya nini na kukataza mabaya. So unapata ili swala nzima la zinaa lazima tuanze kulitackle step by step, although we are late, lakini it is never too late, eh? Wanasemanga the right time to plant a tree was 20 years ago, but the same same right time to plant a tree is today. Yaani kama ungepanda mti miaka 20, hiyo miti sasa ungekata ulipie mtoto school fees ya secondary. Na lakini hata kama umesema umechelewa, panda tu leo, hiyo miti utakata, utapasua mbao utatumia huko mbeleni. So the time to speak is now. The time to speak was 20 years ago, but the same same time to speak is today. If we don't speak today, then we are going to fail, we are going to be doomed. Na unapata watu wengi wanaogopa kuongelea hii swala nzima la watu kutembea uchi. Unajua ni kwa nini? Most of the people wenye wanakuja hata ambako huko kwa mosque, mnaweza kutana na mtu siku moja, mnaenda kwa msikiti, mnakutana na mwanamke siku ya Ijumaa, amejistiri, amevaa buibui mpaka chini, yaani amehakikisha amevaa vizuri kabisa, kama venye mamake Isa bin Mariam, kama vile mamake Yesu alikuwa akivaa, hivyo ndo amevaa. Yaani amevaa so perfect, amevaa vizuri kabisa, hasa ukakutana na yeye. Na lakini itafika siku moja umpate tena on Monday ama Tuesday amevaa biker, amevaa miniskirt. Hasa hii kuvaa kutembea uchi, na same pia inakuja mpaka kwa Christians. Siku ya Jumapili utaona karibia kila mtu amevaa nguo inafika kwa miguu, mpaka kitambaa wamefunga kwa kichwa, mpaka sijui wanaimba vizuri. Na lakini ikifika Friday saa 3 ya usiku kila mtu amevaa miniskirt, eh? So unapata hiyo ndio inakuwa ni vitu ambayo haiwezi ongelewa pale church ama pale kwa msikiti, kwa sababu hao watu wenye wanatembea uchi ndio wanatoa sadaka mingi. Hasa wewe kama shehe utasemaje watu wanatembea uchi, utapata sadaka kweli? Ama wewe kama pasta utasemaje vijana msivute bangi, wakati ambapo vijana wenye wanavuta bangi ndio wamepaka mapikipiki kama 7 hapo nje, eh? Na hao ndio wanatoa sadaka mingi. So unapata vitu vingine haizungumziwi mahali pengine. The only platform that tunaweza tukatumia ni kama hizi, kuweza kusema nini, kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Kitu kikubwa kabisa ambayo inaongoza kwa chanzo cha zinaa ni hii watu kutembea uchi. Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Mtume Muhammad anasema mwanamke kutembea uchi ni kama mshale yenye imewekwa sumu alafu ikarushwa. Unajua ukirushiwa mshale yenye haina sumu, unaweza enda uvunje alafu utoe, au unaweza wacha ukaenda kwa hospitali wakashona na ukapona. Lakini wakikurushia mshale ya sumu, lazima utafute dawa ya venye utatoa hiyo sumu. Hasa ndo unapata mwanamke kama wewe unatembea unasema ndio my dress my choice. Unapita mbele ya vijana umevaa mini skirt, umevaa baika peke yake, umevaa tight, umejaza. Mungu amekubariki, amekupa mwili mzuri. Badala ya kuitumia vizuri, wewe ni kuonyesha tu watu. Wewe ni kuonyesha tu mabwana za watu. Alafu wewe unasema my dress my choice, na lakini ile effect yenye unaacha kwa society hauwezi jua. Mwanaume anaweza kuwa ametoka huko, ni kama tu chakula. Mtu anaweza pika chakula, mtu anaweza kuwa amekaa njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, huyo hana shida. Lakini wakati atafika mahali anasikia kuna karangwa, sasa vitunguu vinakarangwa, pilau inapikwa, hapo ndio utaona sasa anaanza kubabaika, anasikia sasa njaa. Hivyo hivyo ndio wanaume wako. Si ati hawana njaa ya kutamani kuwa na wanawake, tuko nayo, si ati hatuna, tuko nayo. Na lakini wakati ambapo unakutana na mwanamke ambaye yuko uchi, hiyo njaa inapanda mara tatu zaidi. Ndio unaona Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema mwanamke ambaye ako uchi ni kama mshale, ni kama kutupia mwanaume mshale ambao uko na sumu. Ile sumu inakuwa ni hatari sana, anaweza kosa kureact saa hiyo, na lakini akienda huko mbele, hata akipata bibi ya mtu, sasa akili yake inakuwa sasa haiko sawa. Ni kama uchukue umbwa uweke kwa gunia, uchape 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 uchape, alafu uitupe huko, irarue gunia itoke mbio. Mwenye itapata huko mbele ndio itakuwa inauma ikiendanga sasa. Hasa this is what the situation ina happen. Alafu hao watu wenye wanatembea uchi hatufai kuwa blame. Wengine wako 15 years ni watoto wadogo, wengine ni yani hata hawajui maana ya uchi ni nini, wengine hata wamezaliwa hata kanisa hawajai kanyaga, hata hawajui venye mama yake Yesu alikuwa anavaa, hata hawajui stara ya mwanamke inaanzia wapi. So the person to be blamed ni sisi mandugu zao, kwa sababu hao wanawake wanatembea uchi, lazima ni dada ya mtu, Lazima ni bibi ya mtu, lazima ni mama yangu ama ni mama yako, lazima ni dada yangu ama ni dada yako, lazima ni bibi yangu ama ni bibi yako. Sio ati hao watu wanatoka huko Nairobi wanakuja hapa kutembea uchi, ama ati ni mambweha zinatoka kwa msituni zinakuja zinaanza kutembea uchi. Hawa watu, it is either my sister or your sister or your mother or your. So the solution to this problem ni kuhakikisha tunaamrisha mema na tunakataza mabaya. Usifikirie ati kazi mzuri ya kufanya kazi ya Mungu ni kuenda kujenga msikiti kubwa inafika mbinguni. Hapana. Ama uende upanguze kanisa, uoshe mavioo za kanisa, na huku nyumbani kwako umevuga nyoka, wasichana wako wanatembea uchi, wasichana wako wanakuletea sukari hata ujue wametoa wapi na hawafanyi kazi, unaletewa mpaka baiskeli na msichana wako ama pikipiki, wewe unafurahia msichana wangu ameniletea pikipiki, kumbe anafanya zinaa. So kazi nzuri ni kuamrisha mema na kufanya nini? Na kukataza mabaya. Yale mabaya ambayo yanafanywa na dada yangu, yanafanywa na dada yako, yanafanywa na mama yangu, yanafanywa na mama yako, yanafanywa na shangazi yangu, yanafanywa na shangazi wako. Sasa ni tuamuke na tusimame imara. Ukiona kitu kibaya unasema hapana, msichana wangu hapa hivi umefanya vibaya, na hapa hivi umefanya vizuri. Hata hao wenye wanakuja kuuza kwa hoteli wengi pia unapata mtu anakuja kuuza, ndio anauza kwa hoteli, lakini anauza kila kitu, kwa sababu anauza chakula na lakini amevaa nguo imefika hapa. Kidogo kidogo namba ya simu pia anachukua, kidogo kidogo mnakutana usiku, yaani huyu anauza kila kitu. So unapata hawa sio wa kulaumiwa. Hawa pengine kuna watoto 7 nyumbani na mapepo imemdanganya kuwa ukitembea uchi ndio utalipwa kwa hoteli 300, na pia ukipatako mwanaume hapo kwa hoteli mkilala jioni ama asubuhi akupeko 400. Hawa sio wakulaumiwa. Wakulaumiwa ni sisi ndugu zao, ni sisi mama wazazi wao, ni sisi. Yani don't be afraid to say, don't be afraid to speak. Talk to your sister. Si lazima uende uoshe kanisa ndio ukuwe unafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Sio lazima uende ujenge msikiti mpaka mbinguni ndio ukuwe unafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Hata tu kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kama pale nyumbani kuna wale ambao kama mke wangu naweza mwambia jistiri. Ikishindikana nimwambie jistiri. Na kuna wale wengine kama watoto wangu, sio kukua mkali sana kwa sababu wewe ni shehe unawapiga makofi kila mara, kwa nini mimi? Wewe kama ulipewa ushehe, ushehe ni wako peke yako. Kama wewe ni pastor, upasta ni wako peke yako. Lakini usiogope kuambia mtoto wangu hapa unaenda vibaya, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi. Kuna watu wanaogopa mpaka watoto wao kwa sababu yeye anakulipia rent ama yeye amekununulia kashamba. Hasa hata akikuja kama wanawake sasa wanakuja amevaa top, matiti yote iko nje, utafikiria ni hii sola venye nimeweka kwa jua, utafikiria ni sola ina charge. Matiti yote iko nje. So unamwambia tu msichana wangu uko uchi. Na hata wale wenye wanafanya kazi wakulaumiwa si hao wenye wanafanya kazi kwa hoteli wakitembea uchi. Wewe mwenye unafanya, mwenye hoteli ni yako na unajifunika vizuri, unajivaa vizuri na umekaa tu unajua tu nikisema huyu msichana akivaa vizuri sitapata customer wengi hapa kwa hoteli. Akikuja uchi. Mwingine hata aliniambia ukienda huko kwenyu Uganda, ukionako msichana wa Uganda mweupe mweupe hivi mwenye amenona, mwenye anakaakaa uchi, so unipeko namba ni akuja nifanyie kazi kwa hoteli yangu. So wewe Sunday unaenda church na lakini huko kwako biashara zako zimeoza, nyumba yako umevuga nyoka, nyumba yako hiyo umeweka maushirikina, majini pia umevuga. Alafu Sunday unaenda church ama unaenda mosque, hakuna kenye unafanya. Speaking out loud, lazima tuhakikishe ya kuwa tunafanya nini? Tunasimamisha haki. Ile kitu mbaya tunasema ni mbaya, ile kitu mzuri tunasema ni mzuri, na tuna encourage each other bila kuangalia misimamo. Usiseme ati huyu anaongea ni Muislamu, si hao ndo anavuganga majini. Na mimi naye nasema na wale wenye wanasema ati nisivute bangi si ni Wakristo. Na hiyo si ni yao tu, au si wanasemanga Yesu ni Mungu. So mnajiweka kwa group, mzungu amewatengenezea njia yenye mnaweza mkakosana, msielewane. Yani you have decided to disagree ama you have agreed to disagree. Mumeelewana msielewane. Mtu akisema hivi unasema ule si anasema ni mtu wa Jesus is Lord. Siwezi sikia maneno yake. Na ule naye si anasema ule ni mtu wa Catholic ule, wale si wako na sanamu kwa kanisa, siwezi sikia maneno yake. Hapana, sometimes you have to sit down and listen and say, wacha nisikie kenye mtu anasema, does it make sense? Okay. Does it not make sense? Okay. Hivyo tutaimarisha jamii zetu, tutahakikisha kuwa mabinti zetu hawatatembea uchi, na wakati tu wanawake watakuja kwa line. Unajua hii dunia wanawake ndio wanaendesha dunia. Wanaume arijalu kawamuna anisai, wanaume sisi ndio wasimamizi wa wanawake. Lakini uamini usiamini, wanawake ni kama kichwa ya trailer. Kichwa ya trailer ikipinduka iangalie huku, ile bodi ya trailer inageuka yote. Wanawake tu ndio wanaambia wanaume, usipokuja na 10,000 sitafungua mlango ya hii nyumba. Usipokuja na 5,000, mpaka mwanaume anaenda anakuwa mwizi. Mwingine anaambia mzee kabisa kabisa, Kama hujavuta bangi, tukipanda hapa kwa kitanda hakuna kenye napata. Sasa usipovuta bangi, mpaka unapata mtoto wenyewe anaanza kuvuta bangi. So unapata wanawake ndo wana run dunia, ndio wanaume ndo wasimamizi. Na lakini so tunaambiwa kabisa, make sure you see unto it that although ladies will hate you, wanawake watakuchukia kwa sababu unatuingilia sana, unaingilia haki yetu, ni mili yetu, tunataka tutembee venye tunataka. Na lakini make sure you try to pass the information, and that is what we are trying at this moment. Let us not hate each other, let us not get into moods, let us just know that this is what is written in the holy books, and it's the same same information that we are trying to pass from one generation to the other generation. Tukikuwa tumemalizana na swala nzima la watu kutembea uchi, na swala lingine ni tumesema tujaribu sisi wote tujue hawa wanatembea uchi ni watu wetu. Je, sisi tuliojistiri tumesalimika? Hapana. Wale ambao wamejistiri, tuseme wewe unasema hiyo ni shauri ya watoto wangu kama wanatembea uchi. Ujue Mwenyezi Mungu kwanza akikuja akianza kuadhibu ataanza na wewe, hataanza na wale watoto. Ndakupa kisa kimoja. Mwenyezi Mungu alimtuma malaika kwenda kuangamiza kijiji. Malaika akatoka kwa sababu kile kijiji kilikuwa kimejaa na maasi. Kila uchafu ilikuwa inafanywa kwa ile kijiji. Liwatu, ushoga, lesbianism, every sort of things were being done in that village. So Almighty God was angered na akatuma malaika aenda angamiza kijiji. Malaika akakuja akafika kwa kijiji akapata kuna mtu mmoja ambaye anampwekesha Mwenyezi Mungu. There was only one guy. This guy was so holy. Alikuwa anaamka usiku anamwabudu Mungu, alikuwa anahakikisha anafanya matendo mema yote, alikuwa anaswali, alikuwa anafanya kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya nini, anakipendelea. Sasa malaika akaona akasema, hapana, siwezi ua hii kijiji yote kwa sababu ya huyu mtu mmoja, acha nirudi kwa Mungu. Akarudi kwa Mungu akaambia Mwenyezi Mungu, nimefika kwa kijiji na lakini nimepata kuna mja mmoja ambaye anakupwekesha, anafanya ibada sana sana sana, anakupwekesha zaidi, anawalisha maskini, anawajali wajane, anawalisha mayatima, anawaangalia wagonjwa, siku za Jumapili anatoa sadaka, anafanya nini, anaenda church. Mwenyezi Mungu alimwambia rudi kwa hiyo kijiji na uanze na huyo mtu, kwa sababu kama kweli anafanya mambo mema, basi angekataza kijiji chake kufanya maasi. So na unapata hii theory ndio theory yenye Mwenyezi Mungu huwa anatumia. Calamities zinapiga nchi na inapiga kila mtu. Na unapata hii ndio theory yenye hata mzazi pia anatumia. Unaweza kuwa na watoto watatu, watoto wadogo wako baby class, mwingine ako nursery, na mtoto watatu naye ako class 8. Ukarudi nyumbani ukapata huyu mtoto wa class 8 amekaa hapo na wale wadogo wanalamba sukari. Sasa hauwezi anza kupiga hao watoto wadogo, unaulizanga huyu mkubwa kwanza, wewe unaona watoto wakichezea sukari na umekaa hapa. Kitu ya pili, kwa nini unaachia watoto wachezee sukari na sukari bei yake ni mbaya? Hasa huyu mkubwa ndo anachapwa. Hivyo ndo Mwenyezi Mungu anafanya. So unapata wale watoto ukiwaambia kwa nini unalamba sukari, watakwambia baba sukari ni tamu, ama baba ni tamu hata we lamba. Wanaweza hata kuambia wewe baba pia ulambe sukari. So unachapa ule mkubwa. So hivyo ndio venye Mwenyezi Mungu anafanya. Mbona kuna watu ambao wanajistiri, wanajua venye wanafaa wavae. Na hii kujistiri si ati uangalie venye Waislamu wanavaa. Hapana, we angalia Bikira Mariamu. Kama wewe kweli ni mfuasi wa Yesu, angalia mama yake Yesu venye alikuwa anavaa. Na utajua ile kitu, utajua wasichana huwa wanajifanya. Wasichana kama bado wako kwa 16, 15 years, wanatembea uchi kabisa. Uchi uchi kabisa wa mnyama uchi. Na lakini wakishafika kuna mahali wanafika, kwanza hii kifua ndo inaangalianga chini. Inakuwa inasema mimi nimeshakubalia kuna mahali naenda, inakuwa sasa imesujudu mbele ya Mwenyezi Mungu, inainama chini. Hapa penye tunaenda ni kunoma. Ikifika hiyo miaka sasa ndio unaona sasa sijaiona mwanamke mwenye amefika 70 years pia ametembea na bike ama ametembea na tight ama mini skirt, sijaiona. Naonanga tu hao watu marika zetu kurudi chini. So unapata sisi wenye tunajua kabisa kenye tunafaa tufanye na hatusemi, ndio Mwenyezi Mungu atafanya nini? Ataweka adhabu juu yetu. Kwa sababu ingalikuwa ati mpaka watu wazima pia wanatembea hivyo, basi ingekuwa hakuna mtu wa kushauri mwingine. Lakini wale ambao wanatembea kama wamejistiri, tuhakikishe tunaambia mabinti zetu ni watoto wetu, tunawaambia mjistiri, ni dada zangu, ni dada zako. Lazima tuhakikishe tunahusiana kuhusiana na swala nzima la kufanya nini? La kustiri na kujistiri. Tumemalizana na swala ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Dini ya Uislamu haikubali makelele kwa muda mrefu. Niko karibia kumalizia kabisa, naenda nikienda nikikafunga. Na leo baada ya kumaliza kuamrisha mema na kukataza mabaya, pia tutajifundisha maswali mawili matatu kuhusiana na Uislamu. Je, Uislamu ni nini? Je, Uislamu ni dini gani? Je, Muislamu anachukua wapi itikadi yake? Hilo ndio swala ambalo tutazingatia siku hii ya leo, almost 15 minutes, kwa sababu kuna wengine wako na pressure, diabetes, hawataki kelele kwa muda. Tukielekea kumaliza, Tutaanza kuangalia, je, Muislamu anachukua wapi itikadi yake? Itikadi ni information, yaani Muislamu anafaa atoe wapi information yake? Muislamu anachukua itikadi yake katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani katika Quran na suna sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye hatamki kutokana na mapenzi ya nafsi yake. Yaani Muislamu anachukua information yake kutoka kwa Quran. Usiangalie tu kuona mimi nimeona Waislamu wanavuta bangi, pia wewe ukavuta bangi, hapana. Ama nimeona Waislamu wanakula sana miraa, ukafikiria ile ni dini ya kukula miraa, hapana. Ama ukaangalia ukasikia venye watu wanasemanga Muislamu anaweza oa mabibi 100, sio hivyo. Hiyo hakuna hata kwa Qur'an ukianza kuangalia mwanzo mpaka mwisho. Dini ya Uislamu inakubalia mwanaume kuoa zaidi ya mke mmoja, lakini mtu asikudanganya tu Uislamu unaweza oa leo na uoe kesho na uoe bibi 100. Hizo ni propaganda. So ukitaka kupata the real information about Islam unaipata hapa kwa vitabu za Mwenyezi Mungu, na hapo ndo penye unapata information ya Uislamu, na pia unaipata kwa maisha ya Mtume. Ukisikia nimesema hayakuwa hayo ayatamkayo isipokuwa tu ni wahi unaofunuliwa na suna, maana yake ni maneno, matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wahi ni revelation, yani Muislamu anachukua maneno yake kutoka kwa Quran, na Quran ni revelation ambayo ilikuwa inatoka kwa Angel Gabriel. Huyu the same same angel mwenye alipelekea Bikira Mariamu information ya kuwa atazaa mtoto anaitwa Gabriel, huku tunamuita Jibril. Huyo huyu malaika pia ndiye alikuja akamwambia Mtume maneno fulani na akaandika na akaandika for almost 23 years, na ikakuja ikakuwa ni Quran. Ndio unapata kuna Quran Al-Karim. So unapata Muislamu information yake anatoa kwa Quran na pia suna za Mtume. Suna za Mtume ni lifestyle ya Mtume, yaani venye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya nini, alikuwa akiishi. Hiyo ndio suna za Mtume. So Muislamu anapata information yake kutoka kwa suna za Mtume, na suna za Mtume tumezipata kwa vitabu kama hizi, The 40 Hadith by Imam Nawawi, in the name of Allah, most merciful and most compassionate. You find the 40 hadith, yani 40 hadith hii ndio imebeba historia ya Mtume, mambo ambayo alikuwa akiyafanya, na hiyo ndio inakuwa ni maneno ya nini? Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu ingine ni Quran. Hapo ndio unapata information. Usipate information ya Uislamu from local means ama Facebook ama wapi, utapata mtu atakwambia mambo mengine ambayo hata sio. Kuna wengine wanatumia hiyo advantage kupotosha. Na kuchukua huku kunatakiwa kuwe kwa mujibu wa waliofahamu sahaba na wema waliotangulia, salaf sahihi, Mwenyezi Mungu awawie radhi. Ukisikia nimesema sahaba, sahaba ni madisciples wa Muhammad. The way Jesus Christ had his disciples, I think they were 12 disciples. I don't know how many apostles they were, but it's the same same way that Muhammad, peace be upon him, also had disciples. So the disciples of Muhammad were not 12, they were many, and their number was so huge, and these are the ones we call sahaba. Hawa ndio tunawaita sahaba. Hawa ndio wanakupatia information ya Uislamu, yani unapata kutoka kwa masahaba, kwa sababu walikuja wakaandika baadhi ya nini, baadhi ya mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafanya. Vile vile Uislamu umegawanyika katika daraja tatu. Uislamu imegawanyika katika daraja tatu. Daraja za dini ni tatu. Daraja za dini ya Kiislamu ni tatu. Daraja za dini za Kiislamu ni Uislamu, imani na ihsan. Sasa hii Uislamu ndio tutaizungumzia siku ya leo. Mwenyezi Mungu akitujalia, inshallah kesho tutaongelea kuhusiana na swala zima la imani, na kisha pia tutaongelea kuhusiana na swala zima la ihsan. Uislamu ni nini? Uislamu ni nguzo ni nini na nguzo zake ni ngapi? Uislamu ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kumpwekesha, kumtii, kujitenga na ushirikina na washirikina. Yaani tunasema Uislamu ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, yaani kujipeleka kwa Mwenyezi Mungu wewe mwenyewe na kujitenga na ushirikina, yaani kuhakikisha haukubalii kufanya kitu yoyote ama kupata. Utasikia Muislamu akisema wa iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, kwako wewe Mwenyezi Mungu tunakuabudu na kwako wewe Mwenyezi Mungu tunataka msaada. Yaani Uislamu inamaanisha kujisalamisha kwa Mwenyezi Mungu na kuhakikisha haufanyi kitu yoyote at least ati ya kukupatia kujikinga, maybe unakinga boma yako na mamiti fulani, maybe unakinga boma yako sijui umevuga nyoka, maybe ati unakinga boma yako na majini. Hiyo ndo ushirikina. Ushirikina inamaanisha hiyo. Sasa Uislamu ni kujitenga kabisa na kufanya nini? Kuabudu kitu kingine isipokuwa Mwenyezi Mungu. Yaani usiabudu kitu kingine, unaabudu Mwenyezi Mungu mmoja mwenye aliumba mbingu na ardhi. Na jambo la pili ni kufanya nini? Kupata msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yaani usifanye ushirikina. Hiyo ndo maana ya Uislamu. Alafu nguzo za Uislamu ni tano.
Nguzo za Uislamu ni tano. Mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezitaja kama zifuatazo: kukiri kuwa hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu tu, na kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yaani ukikuwa Muislamu si ati sasa unaenda kuabudu Muhammad. Unaamini ya kuwa hakuna anayepaswa kuabudiwa isipokuwa ni Mwenyezi Mungu mmoja, na kukiri ya kwamba, yani kuamini ya kuwa Muhammad ni prophet tu mwenye alitumwa na Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio nguzo ya kwanza ya Uislamu. Hiyo ndio nguzo ya kwanza ya Uislamu. Alafu nguzo ya pili ya Uislamu ni ipi? Nguzo ya pili ya Uislamu ni kusimamisha swala, yani kuhakikisha unaswali. Na kuswali ni ile wakati unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, unaenda kwa mosque unaswali, ama ukiwa nyumbani unaswalia kwa nyumba. Hiyo ndio kusimamisha swala, yani kumake sure unashukuru Mungu. Saa 7 unapiga magoti unashukuru Mungu. Saa 10 ukisikia Allahu Akbar pia unapiga magoti unashukuru Mungu, ama unasujudu unamshukuru Mwenyezi Mungu. Saa 1 ya jioni unasujudu unamshukuru Mwenyezi Mungu. Saa 11 ya asubuhi, ni mara 5 kwa siku. Masaa ya swala ni masaa 5 kwa siku, na kuhakikisha Uislamu uhakikishe unaswali katika wakati wa swala na kutoa zaka. Kutoa zaka siku hizi imekuwa na ukora ukora mingi, na bado na still thank God kwa sababu in Islam hatukubaliwi kupewa zaka kama watu wenye tunahubiri hivi ati sasa tukuje tupewe zaka. Hapana, zaka ni ile mali yako yenye imezunguka kwa mwaka mmoja. Maybe umekuwa na shop ama umekuwa na business imerun for 1 year, na ile ni property yako umeimiliki. So zaka ni kutoa 10% ya hiyo, na si ati unapelekea pastor ama unapelekea shehe. Hapana, unatafuta mtu ambaye ni maskini kabisa unampelekea. Unajua kuna wengine wanapelekea mapasta pesa, na kuna mtu ni mgonjwa hapa kwa hospitali, unapata pasta anakimbia na Prado, ama imamu amejenga nyumba ya ghorofa, tena unaenda unamuongeza pesa, na kuna mtu hapa ni mgonjwa kwa hospitali. Mbona usiende tu ukasaidia ule mgonjwa? Kuna mtu analala njaa, kuna yatima. So zaka, for crying out loud, ni pesa ambayo inafaa itumiwe kusaidia those people who are really suffering. Eh? Na Mwenyezi Mungu naye atafanya nini? Atakubariki. But sasa hii imekuwa ni ukora. Mtu akishika microphone, akiweka bass kwa speaker, anasema receive, this is here. Alafu mnapeleka sadaka kama yote. Kesho unasikia huyu mtu ako na bibi ya mtu kwa guest house, kesho kuna unasikia yeye ndo anakimbia na gari fulani, yeye ndo anafanya machafu fulani na fulani, na huku watu wanaumia. So zaka kulingana na Uislamu ni pesa ambayo unapeleka, unaangalia tu, lazima uko na macho, utaona tu ujue ile boma watu wanalala njaa, ndafanya nini kuwasaidia? Acha kama mimi niko na ghorofa nzima kama hii, nitoe hata mlango mmoja niwaambie mtachukuanga rent kwa ile mlango, watoto wasome, baba yao alikufa. Hiyo ndo sasa zaka, 10% ya mali yako unapea mtu mwenye hajiwezi. Hiyo ndo zaka. Lakini hii kupea watu, napea mtu kama mimi, mtu ako na mikono mbili hivi, sinaweza nikachukua tu nikafanya kibarua hapa hivi na nikapata pesa nikakula. So msikubalie sana kuchezewa akili. Mnaambiwa mnafanya kazi ya Bwana, in the real sense unakuja unapata ananunua shamba, anamwambia mnajenga kanisa, lakini title deed inasoma jina yake. Ama mnajenga msikiti, title deed. Hasa mimi nijenge msikiti, title deed isome James Mkwenyi, hiyo si ni yangu. Kanisa ikiisha hiyo inakuwa yangu. Na namaliza naweka hata inakuwa guest house ama inakuwa nini, sinaweka hata bar. Na ni mara mingi zime happen, especially ni Mombasa, kuna makanisa zimejengwa mingi na saa hii ni maklabu kubwa sana hapo. Na unajua kukuwa na klabu Mombasa ni kitu kingine iko na pesa sana. So unapata watu wamechanga pesa, wamejenga, wamejenga ghorofa, wamemaliza, tumejenga nyumba ya Bwana. After a short period of time ndio hiyo unaona hiyo inasoma kama guest house. So zaka ni unahakikisha tu unaenda unasaidia ule mwenye hajiwezi. Hii vitu inaonekana tu, mtu amegongwa na gari, hana baba, hana mama, usiende tu mpeleke hospitali na umtibu na umwambie Mungu, mimi nimefanya kazi yako, hasa wewe nifanyie yangu. Hiyo ndo maana ya kutoa zaka kulingana na Uislamu. Alafu kuhiji na ile kutoa zaka sio kwa mbali sana, usiende ukaiba pesa ya mtu ukaenda kusaidia mgonjwa, hapana. Hii ni matajiri ndo wanatoa. Kwa Uislamu hakuna kutoa ati kila mtu atoe pesa. Matajiri watoe pesa wasaidie maskini. Period, case closed. Na sio wapeleke kwa mikono ya mtu fulani apelekee watu fulani. Maskini unaona na macho yako na unajua huyu anaumia. Alafu nyingine ni kuhiji katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, kuenda Maka. Hiyo pia ni nguzo ya Uislamu, kuenda Maka. Kuna nyumba ambayo Abraham the father of faith aliijenga huko, inaitwa kwenda kuizunguka Al-Kaaba. So ile ni ya matajiri pia, kwa sababu kutoka hapa kufika Uarabuni unapanda ndege na hiyo ni 350,000 ama 450,000. Na kama wewe ni tajiri unaambiwa ni compulsory uende pale at least upay honor kwa the Al-Kaaba. Hiyo pia inahusu sana sana matajiri. Ile ya kwanza tuliwaambia kuswali, hiyo ni ya kila mtu. Usiseme ati mimi sasa nikienda kuswali si biashara yangu itaanguka. Wewe enda swali wakati wa kuswali, eh? Na Mwenyezi Mungu atakubariki tu. Unajua tajiri anasema nikienda kuswali, ninaenda kuswali nimekosa nini? Mimi ni tajiri niende kwa kanisa, kwani nimekosa nini ndio niende kwa kanisa? Kuna watu wanasemanga hivyo, yeye kwake hautaimuona kanyaga church. Hiyo ni kiburi. Na maskini pia anasema sasa hii nikienda kwa kanisa na nisiende kazi, si ndio ndalala njaa? Inafaa uende tu swali kama unaenda kuswali kwa mosque. So kutoa hiyo kuswali tumesema kwanza, ile ingine ya kwanza kabisa ilikuwa kutamka shahada, kusema Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni compulsory. Hiyo ya pili tumesema kuswali ni compulsory. Hiyo ya tatu kutoa zaka ni ya matajiri. Wewe usiende kuiba pesa za watu, tunaenda kusaidia maskini, matajiri wasaidie maskini. Na hiyo ingine ya nne pia kuenda kuhiji, wewe kama una 350,000 ya kupanda ndege kufika huko Uarabu ama Saudi Arabia, hiyo unaachia matajiri wanafanya. Alafu ile ingine kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, hiyo ni compulsory kwa kila mtu na iko na faida zake. Yaani ikifika mwezi wa Ramadhan haufai ukule mchana, unakula asubuhi. Usifanye vitu ya Mackenzie ile ya kukaa mwezi mmoja ambako unakufa njaa. Hiyo ni ukora, iko kwa Quran. Ndio ujue Quran maneno ya Mwenyezi Mungu. Tena kuna wanawake wenye wananyonyesha wasifunge, mnanyonyesha watoto, utakosa maziwa, mtoto atakosa maziwa, mtoto atakaa njaa na yeye ajui kenye unafanya ni nini. Kama uko na mimba unanyonyesha, uko na ulcers, usifunge. Kufunga ni kwa watu wenye wako na afya nzuri, na usikie venye njaa inakuuma ndio utajua venye njaa inaumanga maskini, pia wewe usaidie maskini. Hiyo ndio ilikuwa nia ya Mwenyezi Mungu. Alafu pia najua ametupatia utajiri, uko na 5,000 kwa mfuko, lakini unaacha kukula kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, na ile pesa yenye haukuli hiyo siku unaenda unapea maskini, na unakula asubuhi saa 11 na unakula jioni saa 2 ya usiku, unakaa njaa mchana, hata maji usikunywe. Hiyo ndio kufunga yenye inatakikana. Na unafunga kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, unafunga wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhan ama siku yoyote ile yenye unajisikia. Sio tu lazima ifike Ramadhan, unaweza funga hata Monday ili ukae njaa, ile pesa pia wewe upelekee maskini pia akuleko, na wewe pia ukaeko njaa ndio ujue kweli kuna watu wanasikianga njaa, eh? Kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa nimeongelea nguzo tano za Uislamu. Kesho Mwenyezi Mungu akitujalia inshallah tutaangalia nguzo zingine, alafu siku ya tatu tutamalizia, alafu mawaidha tunaweka free kwa memory card, mafundisho ya Kiislamu tunakupatia free au lipi chochote, vitabu pia tunapeana free. Hii ni katika jitihada zetu za kupeleka dini mbele. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To our Christian brothers and sisters, may the peace of Almighty God be with you.
Leo hii itafika wakati au ishafika wakati ya kwamba ukitaka kuoa leo Muislamu huwezi